Mamelodi Sundowns. Na wote wamepata nafasi katika mashindano ya AFCON. Sasa ukiona kwa jicho pana kabisa unaona kwamba Yanga anakwenda kucheza na South Africa. South Africa imeshika nafasi ya tatu baada ya Ivory Coast, nafikiri alifuatia nani alicheza naye finali? Algeria, nani Nigeria anakuja. Unamuona Yanga hapo? Kwa hiyo mashabiki na wadau wa mpira lazima waelewe hizi hatua ni ngumu sana. Hizi hatua hazihitaji propaganda. Na kama tukienda kwenye propaganda, nafikiri baada ya siku mbili siku tatu tutatangaziwa na maafisa habari wetu tunahitaji dua na sala na maombi
Ndio zisaidie kwenda kuamua.
Ndio zisaidie kwenda kuamua. Lakini lazima tuelewe Al Ahly ni bingwa wa Afrika ambao katika miaka mitano nyuma amechukua ubingwa mara 4. Sisi tunaeleweka? Katika miaka mitano Al Ahly amechukua ubingwa mara 4. Anaenda kucheza na Simba ambayo ina miaka 50 inatafuta nusu finali. Na si kwa bahati mbaya Al Ahly anachukua ubingwa kwa sababu ndio klabu ya kwanza Afrika iliyokuwa na uwekezaji mkubwa, iliyokuwa na wachezaji bora. Sijui unaelewa hapo? Alafu anafuatiwa na Mamelodi. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo hapa hatuhitaji mazingaombwe. Sisi tutajiandaa kwenda kukabiliana nao kwa sababu ndani ya uwanja kuna matokeo yake. Lakini kama tukiwa kama mwamba ngoma, kila mtu wa Simba atasema Yanga anaingia, mtu wa Simba atasema Yanga katolewa, na mtu wa Yanga atasema Simba katolewa. Nyakati kama hizi ndio za kuzungumza football.
Kwenye njozi alizokuwa anaziota Mikoi Kisugu ni kama vile ameamka na kukuta sivyo alivyokuwa anaona kwenye njozi zake. Naomba nipeleke kitonge kama ambavyo upenda nyinyi kukiita. Kisugu, uliwataka Mamelodi na jana umezungumza kwamba umeumia sana Mamelodi kukutana na Young Africans. Unacho kisasi cha kulipa katika yale ambayo ulifanyiwa na Kaizer Chiefs pamoja na Orlando Pirates. Ndugu yangu Dosa kaliweka sawa, akasema mdomoni ninyi mko nusu fainali, 180 zitaamua, lakini on paper watakaocheza fainali ni Mamelodi na Al Ahly. Wako mtazamo ni upi ukiweka mbali ushabiki na jicho lako la tatu la kisoka linaona nini?
Kwanza niseme jambo moja tu. Mamelodi amekuja kuwavuruga watu. Mamelodi amekuja kuonyesha upeo wa watu na mitazamo yao katika maisha yao. Mwenyekiti wa vilabu sijamshuhudia kwa mujibu wa Dosa hapa, anasema yeye kazungumza fainali anakwenda kucheza Mamelodi Al Ahly. Msemaji wa Yanga jana nimemwona anasema hapa ilipofikia tumekuja kama bahati, ilikuwa sio malengo yetu, malengo yetu yalikuwa makundi. Dosa anakuja anasema she, poleni sana, wamevurugwa na wataendelea sana kuvurugwa. Angalia mpishano wa watu wa Yanga namna ambavyo walivyopishana katika kuzungumza. Alafu leo Dosa kwa kuvurugwa ndo anakiri mbele ya kamera anasema unapokwenda kucheza na Al Ahly jua ni bingwa mara 4. Yaani kajua leo kwamba bingwa mara 4 Al Ahly. Lakini msemaji wao aliposema na Dosa akaunga mkono, mimi nina ushahidi wa kipande cha Dosa anasema tunakwenda kuwafundisha Simba kuwafunga Al Ahly kwa Mkapa huyu. Mnaona alivyovurugwa eh? Yaani leo ndo wanatambua uwezo wa Al Ahly Yanga leo. Niwaambie wana Simba, Al Ahly tunawaweza. Tunakiri kwamba ni wakubwa, tunakiri kama ni mabingwa, lakini Simba Sports Al Ahly tunawaweza. Na tunakwenda kwa uwanja Benjamin Mkapa kuonyesha uwezo wetu. Na mkitaka kuamini kwamba Simba tunaweza Al Ahly, twendeni kwenye data.
Mechi ya mwisho tumepiga na Al Ahly ambaye huyu anazungumzia mabingwa mara 5. Tumepiga dakika 180. Ndivyo sivyo Dosa? Nini kiliokoa Al Ahly? Sema kanuni basi, hata hapa taki.
Zamu yangu kuzungumza.
Si unanisaidia saidia Dosa. Kilichookoa Al Ahly ni kanuni. Head to head ndio membeba. Sawa jamani, sio sawa? Leo unakuja kutuambia Dosa Al Ahly mabingwa wa Afrika mara 5, ndio tuogope? Ila niseme tu kweli, aliyechagua jana kucheza Yanga na Mamelodi kawaonea uzito mkubwa. Mtu ana kilo 200 usiende kumbebisha kilo 1800. Leo ndo kwanza anajua Mamelodi bwana. Bafana Bafana, so Bafana Bafana wale Mamelodi she Bafana Bafana timu ya taifa. Naona alivyovurugwa we. Yaani hao wamevurugwa. Jamani, hivi Bafana Bafana na Mamelodi sawa? Leo anasema wale sio Bafana Bafana, wale Sauzi, anasema wale sio Mamelodi, wale Sauzi. She South Africa kuna timu inaitwa Mamelodi, kuna timu inaitwa Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, ile timu. Bwana ananiomba msamaha, anambia taratibu usinipige sana. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, lazima turudi tukiri kwamba tuna mfupa mgumu kati yetu na Dar es Salaam Young Africans, lakini sisi Simba tumeshakuwa wazoefu sana katika mashindano ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Target yetu na dhamira yetu mwaka huu kuhakikisha tunakwenda nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na niwaibie siri wana Simba, nyota njema inaonekana asubuhi. Mwaka huu nusu tunakwenda. Jana ukilifuatilia ile draw ya kwanza tu unaamini kwamba Simba mwaka huu mwaka wake. Wewe umeona wapi kwenye timu 8 jamaa alivyokuloka? Timu ya kwanza katoa timu gani? Katoa timu gani?
Simba.
Nyama. Maana yake nyota njema inaonekana, tunakwenda nusu finali klabu bingwa barani Afrika. Lakini tusiende kwa historia, tusiende kwa maneno. Tunahitaji kwenda nusu finali kwa umoja na ushirikiano na kutoa support juu ya timu yetu. Moja, nataka kuhakikisha mwaka huu, nilikuwa napitia pitia simu hapa. Tawi moja la Simba kutoka Igoma wameshaanza kuchangiza pesa. Tarehe 27 washaingia kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Kama tarehe 27 watu wa Kigoma wako hapa, kwa nini viongozi wetu wasiweke tiketi wazi tukamaliza tiketi kabla ya wiki mbili mechi haijaanza? Brother, kwenda kuiona Simba na kwenda kuiona Al Ahly kwa sasa, kawaulizeni Caf chedi nao, ndio dabi pekee ilobaki kwenye bara la Afrika. Nani anabisha?
Dosa yuko hapa. Atusaidie kwa dakika moja Dosa. Hivi analolizungumza.
Mimi nafikiri Kisugu kwanza hajaelewa maana ya dabi. Na Kisugu amekwenda mbali, amesema kwamba anamweza Al Ahly kwa sababu mechi ya kwanza walicheza Benjamin Mkapa katika mashindano ya EFL wakatoka 2-2, kule wakatoka 1-1. Anawaambia Al Ahly pasipo kutumia akili kwamba bahati yao ni kanuni. Lakini bila hivyo Al Ahly cha moto angekiona. Angalia maarifa yake alivyokuwa ni madogo. Yaani kasahau katika hizi timu ambazo ziko nusu finali, hatua ya robo finali sasa hivi. Timu pekee ambayo imeingia kwenye hatua makundi kwa kanuni ni Simba. Alafu huyu anaikashifu kanuni. Alafu anakwenda mbali kudanganya umma eti kwamba dabi ya Afrika sasa hivi Al Ahly na Simba. Kwanza tumueleze tafsiri ya dabi.
Shule juu ya shule.
Yaani ni shule juu ya shule. Nimeona watu wengi sana wanampa majina ambayo mimi kama kijana wake hayanipendezi. Na ndio maana Kisugu anagombana mpaka na watu wenzake wa Simba.
Mama tena.
Leo hii nimeona interview moja kwenye media moja ambayo yuko hapa hapa anafanya na Mchome. Anamwambia yule sawa sawa na kichwa tenge boxi. Anamkosea. Na hii kukosea kwake kwa sababu mtu huwezi kukosea heshima kama wewe itakuwa hujavunja heshima. Sio, unanielewa? Mtu huwezi kukosea heshima kama wewe itakuwa hujavunja heshima. Mimi nimesema Mamelodi ni timu pekee nchini South Africa ambayo imepeleka wachezaji 9. Sasa wachezaji 9 si kikosi hicho?
Pungufu ya wachezaji wawili.
Azam wanamfunga Tabora, walikuwa wachezaji wangapi ligi ya NBC? Wangapi walikuwepo? Mbona kama historia hatuna? Mimi nimezungumza vizuri, nimezungumza football. Nimesema kipropaganda za mdomoni Yanga na Simba tunaziona nusu finali. Lakini on pitch tunampeleka Mamelodi. Why? Kwa sababu ana investment bora.
Lakini miongoni mwa kauli ambazo Dosa uliwahi kuzungumza na pengine labda nitakuwa nimenakili vizuri kwenye kumbukumbu yangu ni kwamba uliwahi kusema kwamba Young Africans hivi sasa ina kikosi bora, uongozi na namna ambavyo wachezaji wanajituma kusaka matokeo. Vipi kwa Mamelodi? Ni kama unajirudisha nyuma hivi, unajidhoofisha, unajidogosha kuona kwamba huwezi ukajipapatusha kwake.
Of course Yanga ina kikosi bora, hatuwezi kukataa hilo. Na si mimi tu, hadi chama cha mpira Afrika wanajua kwamba Yanga ina kikosi bora, na ndio maana mpaka sasa top scorer wa Afrika anatokea Yanga.
Vipi ujitoe kwa Mamelodi?
Sijitoi, mpira unahitaji heshima. Nimezungumza vizuri. On paper lazima tumpeleke Mamelodi kwa sababu ametuzidi kila kitu katika uwekezaji. Umezungumza vizuri sana. On paper tunampeleka nani? Mamelodi. Ngoja nikuulize Jafeti. Ikitokea Yanga anacheza na Ihefu, unampa nani ushindi?
Nitasubiri dakika 90.
Yanga anacheza na Azam, unampa nani ushindi?
Nitasubiri dakika.
Yanga anacheza na Simba, unampa nani ushindi?
Pengine kwa quality ya wachezaji.
Wewe. Wewe. Wewe Jafeti, wewe. Baza. Kikosi bora kinaonekana na kinajulikana. Yaani AF kumfunga Yanga ilikuwa kama vile kunguru kumnya binadamu. Ni bahati nasibu. Lakini Yanga na mamlaka ya kumfunga Simba, Yanga na mamlaka ya kumfunga Azam, Yanga na mamlaka ya kuzifunga timu zote hizi za ligi. Na ndio maana mpaka sasa Yanga anaongoza ligi. Si unaelewa? Kwa maana hiyo mimi nimekwenda vizuri. Nimesema watu lazima waelewe. On paper Mamelodi nampa kwa sababu ya kikosi chake, kwa sababu ya uwekezaji wake. Hakuna timu yoyote hapa Afrika ambayo inamzidi Mamelodi kwa uwekezaji zaidi ya Al Ahly tu. Kwa nini usimheshimu? Nampa Mamelodi nafasi ya kuingia nusu finali kwa sababu ana kikosi bora, na ndio maana nikakurudisha nyuma.